Mwega Indashudhe. Asanteni sana kutukaribisha. Tulikuwa tumeelezwa tusikanyage Murang'a siku ya leo. Murang'a ni Kenya ama si Kenya? Ninyi watu wa Murang'a mlio hapa siku ya leo ni viongozi. You are not here by mistake. Uko hapa sababu unatambulika kuwa kiongozi na umekuja kwa mkutano wa viongozi. Na mumeonyesha uongozi bora katika Murang'a kama ule ulikuwa wa Kenneth Matiba. Sababu kuna wenzetu wa Kenya Kwanza ambao wanataka wafanye Kenya hii iwe a police state. Hiyo ni kinyume na katiba yetu ya Kenya. Na leo tumekuja na rafiki wa marehemu Matiba kabisa, wa marehemu Rubia, anaitwa Raila Amolo. Na tena leo nimegundua kumbe yeye amekuja kuona Adho. Na najua Wakikuyu mnapenda yule mtu anaitwa Muthoni kabisa, si ndio? Huwa mnasema gare hitagwa ne mudu ne mudu. Yaani ukienda kuwinda chui lazima uchunge sana ni nani unaenda kuwinda naye, si ndio? Ukienda tu na mtu hivi hivi, si anaweza fanya chui uwe wewe, arudi akunyang'anye bibi. Lakini ukienda na shemeji, si hawezi wachilia chui kumalize, si anajua nyumbani mambo yataharibika. Sasa leo tuna shukrani kuwa hapa siku ya leo, na imedhihirisha wazi Murang'a ni Kenya na katiba ya Kenya ina nguvu kuliko wale wako State House. Ninyi watu wa Murang'a mna nguvu kuliko wale wako wapi? State House. Yaani the power of the people is greater than the people in power. Tuko pamoja? Hilo ni jambo muhimu sana mmeonyesha siku ya. Mjipigie makofi jamani. Sababu ile katiba Matiba na Rubia na Raila walipigania inasema Wakenya wana uhuru kwenda popote katika Jamhuri ya Kenya. Wakenya wana uhuru kuishi pahala popote, kuwa na uhuru wa fikra na usemi, na kuja kukutana na watu vile tumekuja kukutana nanyi kwa nyumba hii ya Mothers Union hapa Murang'a. Tunawashukuru sana. Na ile demokrasia wamepigania hapa Murang'a, you have a special place in the history of the Republic of Kenya. Hapa ninyi mlikuwa mstari wa mbele kupigania uhuru wa kwanza. The first liberation, kuna Bildad Kaggia, si anatoka hapa Murang'a. Alitembea na kina Jaramogi na kina Jomo wakafukuza yule mkoloni. So Murang'a, you have a special place in the first liberation. Second liberation, Murang'a, you have a very special place sababu ya ule mchango wa kina Matiba na Rubia. Wameenda, lakini ninyi bado muko. Na leo mmesema what Matiba fought for, what Rubia fought for shall never go to waste. Tuko pamoja? So hiyo ni sisi kuwashukuru, sababu ile demokrasia walipigania inasema hivi: democracy is about the people deciding. Na Matiba alikuwa anasema let the people decide. Na watu wakiamua wanaunda serikali yao. A government of the people, by the people, for the people. Hapa ndio nakubaliana na your first governor Mwangi wa Iria. Amesema haiwezi kuwa a limited liability company ya wawili ama wachache. Lazima iwe a government of the people of Kenya, for the people of Kenya, by the people of Kenya. Tuko pamoja? Mnakataa mambo ya shareholding. So leo tunataka tuwashukuru, tuseme asante sana, na vile vile tushukuru sana ule msimamo umechukua siku ya leo, sababu ugatuzi na usawa kina Matiba walipigania huko hatarini. Tangu Januari kaunti zetu hazijapata pesa. Gavana wenu Kang'ata, yeye ni mtu anasema, huwa anasema ukweli, na alikuwa rafiki wa Uhuru sana, na wakati mambo yalikuwa haendi vizuri, Kang'ata aliandika barua, hakuandika? Si aliambia Uhuru kuna mambo kwa ground sio sawa? Sasa mambo kwa ground yameharibika. Wafanyikazi wa kaunti hii hawapati pesa yao.
Wafanyikazi wa umma national government hawapati pesa yao. Mkiona Mwangi wa Iria, mkimwona yeye Bwana Kang'ata, mwambie aandike hiyo barua, aambie rafiki yake Ruto mambo kwa ground sio sawa bana. Bwana Kang'ata, uambie Ruto pia tunajua yeye alipinga katiba hii. Wakati baba alipigania katiba hii, na ndio sababu tunamwita baba wa ugatuzi. Bwana Ruto walipinga hii katiba, wakapinga devolution. Lakini leo tumekuja hapa na baba wa ugatuzi. Nimesikia juzi magavana wa Mlima Kenya, wa Kenya Kwanza pia wanaanza kulia sasa. Wanaomba eti wasaidiwe pesa zao. Katiba ya Kenya inasema ni haki kaunti zipate pesa zao kwa mgao uliopitishwa na seneti na vile vile kwa muda unaofaa. So Bwana Kang'ata, don't go begging Ruto. You must demand the right of the people of Murang'a County. Tuko pamoja? It is not a favor, it is a right. Na tunataka tuwaambie kama wiki ijayo, si Ramadhani inaisha kesho, kama wiki ijayo kaunti hazijapata pesa, nataka nione rafiki yangu Kang'ata, magavana wote including wa Mlima Kenya, wawe Kenya Kwanza ama Azimio, wote wajiunge na baba, twende maandamano. Na maandamano si mabaya, watu wa Murang'a. Mau Mau waliandamana hadi wakatoa mbeberu hapa. Kina Matiba waliandamana hadi wakatoa section 2A, tukapata multi-party democracy. Tukapata devolution. Leo tuko Murang'a kuambia watu wetu wakulima wa kahawa, majani chai, maziwa, kuna ahadi nyingi mlipewa. Mimi nilikuwa waziri kwa ile serikali ya Uhuru Kenyatta. Alitoa mtu mmoja anaitwa Peter Munya, akamwambia Munya, enda angalia mambo ya kahawa, majani chai, maziwa na mambo yote yana affect Mlima Kenya. Si Munya alikuja akafanya kazi na wakulima wa kahawa? Bei nasikia ilienda hadi 120. Sasa nasikia hiyo bei imepanda ama imeshuka? Si mambo ya wakulima wa kahawa wanalia hapa tukisikia, hata wa majani chai. Yule alipewa jukumu kwa serikali ya Kenya Kwanza, in the executive order of William Samoei Ruto, anaitwa Rigathi Gachagua. Sasa ndugu yangu wakulima wa kahawa, ile mambo mnasema hapa ya kahawa, majani chai, maziwa yakiharibika, huyo jamaa anaitwa Gachagua must be answerable. Tuko pamoja? Na tunataka tufuatane na yeye kabisa hadi atende haki. Tuko pamoja? So sitaki niseme mengi, nataka niseme asanteni kutusikiza. Tumesikia shida tulizonazo Trans Nzoia na kule Western, kumbe ndio shida mko nazo hapa, si ndio? Na nimetembea na tuko na viongozi wametoka kule Western. Tuko na Bwana Oparanya atawasalimu, alafu Bwana Wajackoyah, alafu tuko na vijana kali sana hapa. Nataka nianze na Gavana Oparanya aliyekuwa chairman wa all governors. Alifanya kazi nzuri sana na Wairia kutetea ugatuzi na ndugu yetu Mureithi. You did a great job for devolution. Unless you stand up, devolution is dying under the Kenya Kwisha government. Karibu ndugu yangu.